Kabisa miradi inayoishia njiani, na hasa miradi ambayo unaiwekewa jiwe la msingi halafu baadaye unakuja unaambiwa mradi haukukamilika. Na ndiyo maana leo nimefurahi sana. Nipende kabisa mwanzo kumshukuru sana Mkurugenzi Mkuu ndugu Johari Hamza pamoja na watendaji wa TCAA. Kwa kweli hongera sana, safi sana. Hii ndio mifano ya vijana wanaojituma. Sina zawadi ya kukupa, lakini labda nifikirie tu mwaka huu ukiamua kwenda hija, mimi nitakulipia hiyo hija ili ukamshukuru Mungu kwa utendaji wako. Alipoingia kazini hapa, makusanyo yalikuwa bilioni 40. Leo makusanyo kwa mwaka ni bilioni 71, na mwaka huu unaokuja makusanyo yatakuwa bilioni 82 makadirio. Mheshimiwa Spika amezungumza hapa machungu ambayo tumeshayapata katika nchi yetu, machungu ambayo tumeyapata katika nchi yetu. Fedha zilipanga kununua rada, mabilioni ya fedha, na hazikuwa rada nne, ilikuwa rada moja, nayo haikununuliwa, tukapigwa. Hawa chini ya uongozi wa wizara pamoja na Johari zimetumika bilioni 67. Tunakuwa na rada nne ambazo zinaona nchi nzima kwa bilioni 67. Zile ambazo wamezitaja sitaki kurudia gharama kwa sababu inaumiza. Ilikuwa inunuliwe rada moja, nayo haikufika. Aliyehusika kule Uingereza alijihuzuru. Wakwetu Tanzania waliohusika nina uhakika hawakujiuzuru. Sifahamu, labda watajiuzuru siku zinazokuja. Na inawezekana ndio wakosoaji wakubwa wamesahau uchafu walioufanyia katika nchi yetu. Ninayasema haya kwa uchungu, na saa nyingine unapoyasema inawezekana wakawa na tafasiri tofauti, lakini nasema lazima tuseme ukweli ili tujue tulikotoka na kule tunakoenda. Johari oye! Kwa hiyo kwa kweli Johari, wewe ni Johari kweli katika kazi. Ili nasema kwa dhati bila unafiki. Nimemfuatilia utendaji wake wa kazi, yuko firm, na unamwona mtu anazungumza point.